Dudu Baya haonekani, mwanaye amtafuta. Msanii mtata wa Bongo Flava Godfrey Tumaini ambaye anafahamika kama Dudu Baya mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ametoweka kwa takribani siku 60 katika mazingira ya kutatanisha kiasi cha kujengeka hisia tofauti kwa mashabiki. Dudu Baya ambaye pia kwa sasa anajiita Konki Master au Oili Chafu umepita ukimya mrefu bila kusikika, jambo ambalo si kawaida yake, kwani anajulikana kwa kushambulia watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Zaidi ni Dudu Baya kutosikika wakati huu ambapo wenzake wanaendelea kufunika kwa show za kukata na shoka kwenye kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofanyika baadaye Oktoba 28 mwaka huu, ilhali alikuwa tayari ameachia wimbo wake kuhusu Chama cha Mapinduzi unaokwenda kwa jina la Nakupenda CCM na kuahidi kuchanja mbuga na mgombea wa nafasi ya urais wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli. Hadi kufikia siku ya jana Oktoba 13, 2020 zilikuwa zimetimia siku 60 tangu Dudu Baya atoweke katika mazingira ya kutatanisha. Maria Godfrey ni binti wa Dudu Baya ambaye wiki iliyopita ndiye aliyefumbua macho ya wengi baada ya kuibuka kwenye mitandao ya kijamii akilalamika kwamba baba yake huyo haonekani yapata miezi 2 sasa, hivyo kuomba msaada kwenye vyombo vya habari aweze kusaidiwa ili baba yake apatikane. Kuhusiana na sakata hilo, kwa upande wake kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Musa Taibu alipoulizwa juu ya tukio hilo amesema kuwa yupo katika kituo hicho. Dudu Baya alizaliwa jijini Mwanza mwaka 1974. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 13 wa mzee Tumaini. Wakati wa utoto, Dudu Baya alitumia muda wake mwingi kushinda kanisani na alikuwa anapenda kuimba nyimbo za Injili. Mwaka 1997 alikwenda mkoani Morogoro kujiunga na chuo cha dini ili kutimiza ndoto yake ya kuwa padre. Lakini baadaye Dudu akageuka akawa anakwenda klabu ya Mango Garden iliyopo Morogoro mjini kwa ajili ya kujihusisha na muziki. Mwaka 1998 Dudu Baya aliingia rasmi kwenye muziki akitumia jina la Double G. Wakati huo pia alialikwa kwenye matamasha ya kina Sugu na Afande Sele. Dudu Baya alikuwa ana rap kwa kutumia biti za wasanii wa Marekani. Lakini mwaka 2000 Dudu Baya alitumbukia jijini Dar es Salaam, ndipo alipotoa wimbo wake wa kwanza uliitwa Mwanangu Huna Nidhamu. Alirekodi kwenye studio ya MG Records chini ya Master J. Dudu Baya aliachia albamu yake ya kwanza ya Ni Saa ya Kufa aliyozungumzia mambo ya ukimwi, ambapo sasa alianza kuitwa kutumbuiza kwenye matamasha ya ndani na nje ya nchi. Mwaka 2001 Dudu Baya alitoa albamu yake nyingine iliyokwenda kwa jina la Amri Kumi za Mungu. Mwaka 2002 aliachia wimbo mkali wa Nakupenda Mpenzi, kisha aliachia Kurusumu, Sikutaka, Mpangaji na nyingine kibao. Baada ya hapo Dudu Baya alianza kupata show kama zote kwenye nchi za Uganda, Kenya, Rwanda, Komoro, Zambia, Burundi na Kongo. Baada ya kuanguka kimuziki miaka ya hivi karibuni, alianza kushambulia watu mbalimbali hasa mastaa wenzake kiasi cha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kumfuta kwenye orodha ya wasanii nchini kabla ya kufunguliwa tena. Dudu Baya ambaye ni baba wa watoto wawili amewahi kujiita Double G, Ngumi Jiwe, Kapafona, Mapafu ya Mbwa na kwa sasa anajiita Konki Master, Oili Chafu na mengine mengi. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here.